Aende upande ule. Wiki jana, wiki hii wamesema sasa ni Wamalwa ndio anaenda sasa. Jana nimekuwa Western, nimewaambia bwana, mimi nilibarikiwa sana chini ya mzee Kibaki. Alitoka mlima huu, aliyechagua ndugu yangu kuwa naibu wake na akanichagua mimi kuwa waziri wake wa haki. And I was the last minister for justice and constitutional affairs kutekeleza katiba hii. Nikapewa nafasi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tena kuwa waziri wa maji, tukajenga Thiba Dam, tukajenga Theta Dam kule Kiambu, tukafanya mambo mengi kwa ulinzi tukiwa na ndugu yangu Matiang'i hapa, na tukafanya mambo mengi ya ugatuzi tukiwa na magavana wenu. Nimewaambia jana, mimi sina haja na wizara yoyote ya Bwana Kasongo. Sasa wasimalize muda kunitafuta. Tuko pamoja jamani? Na Reverend James, nimefika kama umeushahubiri kutoka kwa JB, nimesikia ya kwamba sermon yako leo was about courage. Hii Murang'a, ninyi mmepea taifa letu some of the most courageous leaders in the Republic of Kenya. Mashujaa waliopigania uhuru wa kwanza. Amongst the Kapenguria Six tulikuwa na Bildad Kaggia, si alitoka Murang'a huku? Katika uhuru wa pili tukawa na Kenneth Matiba, tukawa na Rubia. So this nation owes a debt of gratitude to this great county of Murang'a. Na ule uhuru ambao Kaggia alipigania, uhuru ambao Matiba na Rubia walipigania, Masinde Muliro na Jaramogi walipigania, Raila na kina Orengo na kina Paul Muite, kina Karua, kina Gitobu Imanyara walipigania. Kati ya huo uhuru ni uhuru wa kuabudu, uhuru wa fikira, uhuru wa usemi na uhuru wa wewe kwenda popote Kenya hii, uishi pahala popote, ufanye biashara yako, ulime shamba yako, uzae watoto wako wale pahala popote Kenya hii. Hakuna mtu ana haki kukuzuia wewe usiende sehemu ya taifa la Kenya. Kwa hivyo tukisema we are condemning what happened in Othaya, in the house of God, we are saying freedom of worship is one of the most sacred freedoms enshrined in our constitution. Na Bwana Ruto na polisi wako must respect the church and they must respect the freedoms enshrined in our constitution. These freedoms do not depend on the generosity of the state. These freedoms are guaranteed by our constitution. Sisi kuja kuabudu hapa Gitugi sio eti tunategemea ukarimu wa Bwana Ruto na serikali yake aturuhusu tuje hapa. Ni haki ya kikatiba sisi tuje tuabudu na ninyi hapa. Tuko pamoja jamani? So sitaki niseme mengi, nataka niseme ya kwamba hii wiki tumekuwa kwa IEBC. Hii wiki tumeenda kwa polisi, Inspector Generali, na tumekutana na wakubwa wa polisi wote. Sababu ya sisi viongozi hawa wote kwenda kwa IEBC na kwenda kwa walinzi wa ulinzi wa taifa ni sababu tunaingia mwaka wa kura sasa. We are entering the election period. And kuna yale yafanyika 2022. Na sisi wengine tunajua, kama mimi na huyu Matiang'i wa the security sector, tunajua yale yalifanyika, including kushika wakora kutoka Venezuela. Arrests were made, DCI Kinoti. Kuna wale walipatikana wametoka Venezuela na teknolojia ambayo ilikuwa inakuja kuinterfere na kura yetu. Jana nimemsikia ndugu yangu Weta, Farouk Kibet na viongozi wa UDA wamekuwa kule Western Rift Valley. Wanasema eti sisi watu wa upinzani tuachane na IEBC. Eti sisi tunaenda kuharass IEBC. Leo tunataka tuwaambie, we know what happened in 2022. We are not prepared to have another bungled election. Kutoka na wale walifanya printing ya ballot papers kutoka Ugiriki, we know who facilitated, wakitumia Bwana Chebukati. Na ile teknolojia ililetwa hapa, tunajua wale waliohusika kuleta Smartmatics. Na sisi.